Usiyekuwa na umbo, ambaye haujawahi kuumbwa, lakini uliye chanzo cha kila kilichoumbwa. Utukufu wako unatosha kuabudiwa. Utukufu wako unasujudiwa na malaika wazee 24. Mungu, ukishuka mahali ardhi, mbingu na anga vinajua upo. Tunakutukuza, tunakubariki. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Turehemu. Inawezekana kuna wakati tunakukosea pasipo kujua. Ile damu yako ikatunene mema tena, katuoshe na kututakasa. Kiu yetu ni kutaka kuona mkono wako ukituatamia, ukituficha na kututetea. Ni wewe peke yako Baba yetu, ni wewe peke yako Mungu wetu. Hatuwezi kwa akili na kwa ufahamu wetu isipokuwa kwa neema yako. Ni saa nyingine litukuze jina lako, mtukuze mwanao tunapoenda kwenye tafakari ya neno. Kiu yetu tunatamani kukutana na wewe. Tupe kibali kwenye moyo wa mtu mmoja, ili kile ulichokusudia kusema sisi tusiwe kwazo wala kizuizi. Hata wale ambao hawakuwa na mpango wa kusikiliza mawimbi haya, kwako yote yanawezekana. Waelekeze na kuwaongoza ili waweze kusikia kile unachotaka kusema nao. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen.
Tunaendelea na somo letu. Tulikuwa tunataja aina za shukrani zisizokuwa za kawaida unapoanza, unazopaswa kumshukuru Mungu mwishoni mwa mwaka. Kumbuka bado hatujagusa kwenye mwanzoni mwa mwaka, bado tunazungumza mwishoni mwa mwaka. Nilikutajia aina ya shukrani 11 kama ulikuwa pamoja na mimi, lakini inawezekana hukuziandika zote. Narudia kwa faida ya wale ambao hawakuzidaka au wale ambao ndio kwanza wanafungua redio yao sasa hivi. Ya kwanza nilisema kushukuru wakati umejibiwa kwa sehemu. Kushukuru wakati umejibiwa kwa sehemu. Ya pili, kushukuru wakati unapitia vipindi vigumu. Kushukuru wakati unapitia vipindi vigumu. Ya tatu, kushukuru wakati hujajibiwa kabisa. Kushukuru wakati hujajibiwa kabisa. Ya nne, kushukuru wakati umejibiwa tofauti na ulivyoomba. Kushukuru wakati umejibiwa tofauti na ulivyoomba. Nilikupa mfano, uliomba mtoto wa kike, Mungu amekupa wa kiume. Uliomba wa kiume, Mungu amekupa wa kike. Shukuru. Tano, kushukuru wakati umetendewa zaidi ya matarajio yako. Si kila wakati inakuwa chini ya kiwango. Kuna wakati Mungu anafanya zaidi ya tulivyoomba. Sita, kushukuru wakati unapitia upinzani kupitia ulichonacho ama ulichobeba. Kushukuru wakati unapitia upinzani. Kwa wale ambao wako kwenye huduma watakuwa wananielewa, kuna nyakati unaweza ukapingwa na hata watu wako wa karibu tu kwa sababu ya kile ulichokibeba. Ukitaka kulielewa hili, waulize wachungaji, wainjilisti palishiweka, watakueleza kile wanachokipitia. Saa zingine tu kwa sababu ya ule utumishi walionao, wanajikuta wanapita kwenye upinzani, kukataliwa na mambo yanayofanana na hayo. Ukiona unapitia hayo, mshukuru Mungu. Saba, kushukuru Mungu kwa kuwa yeye ni Mungu. Yaani huna chochote, ile tu kuwa Mungu, kuwa Mungu kwako. Unaenda mbele za Mungu kwa sadaka na sadaka yako ya shukurani, na hasa mwishoni mwa mwaka. Nane, kushukuru katikati ya mambo yasiyowezekana ama yaliyoshindikana. Nilikupa mfano wa Yesu mbele ya kaburi la Lazaro, anamshukuru Mungu. Tisa, kushukuru wakati unapitia vitisho, unatishwa na jambo au mambo fulani katika maisha yako. Ziko nyakati za matisho, kutishiwa. Nilikupa mfano hasa wanawake wajawazito wanapokaribia kujifungua, kuna taarifa nyingi mbaya juu ya kujifungua, juu ya ujauzito wao. Napaswa kwenda mbele za Mungu kwa shukrani. 10, kushukuru wakati unavunjwa moyo na kukatishwa tamaa, unanenewa maneno yasiyokufanya uinuke. Si kipindi chepesi, kipindi kigumu sana.
Ambacho usipokuwa makini unaweza ukajikuta umeacha hata imani. Lakini ili kuvuka hapo, jifunze kumshukuru Mungu. 11, kushukuru wakati unapitia vipindi vya mateso na shida. Kushukuru wakati unapitia vipindi vya mateso na shida. Mathalani, unaumwa ama uko leba wakati wa maumivu ya kujifungua. Mtu mmoja anaposema asante Mungu, huwe na uhakika anaugusa moyo wa Mungu, lakini pia Mungu anafanya tena kwa namna ya ziada. Sasa hebu tuanze kuzichambua moja moja. Sina uhakika kwamba tunaweza tukazimaliza hizi zote 11, lakini nitaachilia zile chache kwa kadiri Roho Mtakatifu atakavyotujalia hiyo neema. Zingine tukipata wakati mwingine, Mungu akitujalia neema, tutaona nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Unaniruhusu sasa nikutajie moja baada ya nyingine? Okay, shika peni yako, tuende darasani. Ya kwanza, shukurani ya kwanza. Sintafuata ule utaratibu wa pale juu, nitakuwa naenda nazo kwa kadiri ninavyosikia kuanza. Ya kwanza ni kushukuru wakati unapitia mambo magumu na mazito. Kumshukuru Mungu wakati unapitia mambo magumu na mazito katika maisha. Tunazungumza shukurani zisizokuwa za kawaida mwishoni mwa mwaka ili zikutengeneze moyo wa kuingia ukiwa shujaa hodari mwanzoni mwa mwaka. Mojawapo ya shukurani ni hii: unapitia mambo magumu na mazito, bado wewe unakuja mbele za Mungu na shukurani. Unisikilize. Tunapozungumza habari za kupitia vipindi vigumu na vizito, hiki ni kipindi ambacho mtu mmoja anapitia mahala ambapo mambo hayaendi. Hali ni ngumu na ni nzito kupita maelezo. Akili imefikia ukingoni, mbele yake anaona giza tupu. Hakuna kuwa na tumaini, huoni kuwezekana tena. Ni ngumu sana kueleza kama haujawahi kupita kwenye nyakati hizo, lakini wale waliowahi kupita wanajua nyakati ambazo unapita mambo hayaendi, unajaribu kusukuma, unatumia bidii, connection, watu unaowategemea, haisogei. Iwe ni biashara yako, umepewa mtaji sio mara moja wala sio mara mbili, lakini kila ukifanya inakata. Nafika mahali mtaji unapotea. Ni ndoa yako umekuwa ukiombea kwa bidii zako zote. Inawezekana ni baba au mama, umeishi maisha ya uaminifu, lakini mwenzako amekuwa akikuumiza na kukujeruhi moyo. Inawezekana ni watoto wako uliowazaa wamebadilika, badala ya kuwa faraja na furaha wamegeuka, wamekuwa mwiba. Umeliombea jambo hilo, halisogei. Moyo unauma, ni kana kwamba kule kwenye moyo kuna vidonda vinavyovujisha damu. Huna unayeweza kumweleza akakuelewa vizuri. Vipindi vigumu tungeweza kuvitaja baadhi ya hivyo vipindi, ni sawasawa na kufiwa na mtu uliyemtegemea. Kufiwa kokote kule kunauma, lakini unapofiwa na mtu uliyekuwa unamtegemea, aliyekuwa muhimili, nguzo, aliyekuwa anatunza familia, analipa ada na kodi, aliyeahidi kukulipia ada na inawezekana amekulipia mwaka wa kwanza ama temu ya kwanza, halafu ghafla anapotea, anakufa. Kufiwa huko kunauma, kidonda chake si chepesi. Yani fikiri amekusomesha uko chuo, unalipiwa, umepata mkopo lakini sio 100%. Umepata mathalani nusu, ama wengine mpaka umepata 30%. Kwa hiyo una 70 za kujilipia mwenyewe. Huyu mtu alijitolea ya kwamba atakulipia, amekulipia semista ya kwanza, inawezekana mwaka wa kwanza, alafu ghafla unasikia amepata ajali, anadondoka. Hajakuaga, hamjakaa mkazungumza, hamjatengeneza mambo yenu, inakwendaje baada ya hapo? Ameondoka. Wenzetu wa RC wanasema ni taa, nuru imezimika. Yaani Ni namna ambavyo ukifungua macho wenzako wanaona nuru, wewe huoni kitu. Unaona kama vile kila kitu kimekwama. Lakini pia fikiri, mko kwenye mahusiano, mmetambulishana, wazazi wenu wanajua, ndugu wa karibu wanajua, kanisa linajua, mmeanza maandalizi, halafu ghafla unaachwa katikati ya mazingira hayo. Wale wa kuposti ulishaposti tayari, walisema hataolewa. Ukaandika na namna nyingi, nimempata, Mungu amenikumbuka, amenibariki tena. Ukamwita na majina mazuri, halafu ghafla unakuja kuachwa kwenye mazingira hayo. Kuachwa inauma, lakini kuachwa katika kipindi kipi inauma zaidi. Inapofika mahali umekuwa engaged, wamekulipia mahali, alafu mwisho wa siku anasema, bwana, mimi nimegairisha, naona wewe sio sampuli ya kwangu. Kidonda chake hakiponi kwa mara moja, ni mahali pagumu kuliko maelezo. Nimewahi kukutana na binti mmoja ambaye alifika mahali akasema, mtumishi, ninaweka wapi sura yangu? Kanisani walikuwa wanajua, marafiki zangu walikuwa wanajua, kwa wazazi wangu walikuja kujitambulisha, tulikuwa kwenye maandalizi ya send off. Ninakuja kuambiwa ya kwamba mwenzangu ameniacha, hayuko tayari tena kuendelea na mimi, ameanzisha mahusiano na mtu mwingine tena aliyekuwa ni rafiki yangu. Sasa unaweza ukaelewa aina hiyo ya kidonda kilivyo na maumivu. Kwa tunapozungumza habari za kipindi kigumu, si kipindi chepesi kama unavyodhania. Fikiri umefukuzwa kazini, wewe ndio uliyekuwa baba au mama wa familia, unailisha, unailipa kodi, unalipa ada, unawahudumia hao watoto wakiwa na changamoto ya afya, unawapeleka hospitali, kila kitu. Halafu unafukuzwa kazi bila sababu, hakieleweki ni kwa sababu gani. Na saa zingine wakati unafuatilia waliosababisha ufukuzwe kazi, watu wako wa karibu, tena ambao inawezekana walipita kwenye mikono yako, uliwasaidia, uliwafundisha kazi, wamegeuka, wamekuwa mwiba. Fikiri unarudi nyumbani na barua inayokutambulisha ya kwamba sio tena mfanyakazi wa kampuni na taasisi hiyo, wakati nyumbani unadaiwa kodi, ulitegemea mwisho wa mwezi upate mshahara ukalipe hiyo kodi. Sio mahali pepesi. Unaweza ukashangaa watu wanaongea peke yao barabarani. Nyakati ngumu ni nyakati zinazoumiza, ni nyakati ambazo huwezi ukazichukulia kwa urahisi kama watu wengi wanavyodhania. Fikiri umeambiwa una ugonjwa ulioshindikana, umeenda umelazwa hospitali, ulitegemea madaktari washughulike na afya yako. Madaktari wanasema tumepambana kwa kadiri ya uwezo wetu, tunaona imeshindikana. Kwa hiyo tunaomba ndugu, nendeni naye nyumbani, ataendelea kutumia hivi vidonge, atakuwa anakuja kwa ajili ya kliniki. Lakini wewe unaona bado hali ni mbaya. Achilia mbali, wengine wanakuambia kabisa hatuna dawa hapa tu, tunampa dawa za kutuliza maumivu. Haiwezekani tena kupona, utabaki na hiyo hali mpaka kufa. Unaona kila siku hali inakuwa ni mbaya. Si kipindi chepesi, si kipindi rahisi, si kipindi ambacho unaweza ukakieleza kwa mtu kirahisi kwa maneno mepesi. Fikiri wewe ni baba na mama mwenye watoto, Mungu amebariki watoto fulani, halafu ghafla wamebadilika, wanaanza kutumia madawa ya kulevya, wamekuwa ni makahaba, wana kiburi, hawashauriki, hawasikiki, ni wavivu kupitiliza, hawataki kujishughulisha na lolote. Wamekuwa wezi, wamekuwa wabakaji na wakabaji, wamekuwa mwiba unaoumiza moyo wako. Si kipindi chepesi, si kipindi ambacho unaweza ukapita kwa namna ya kusema ninapita tu leo, kesho itabadilika, itakuwa siku nyingine. Fikiri uchumi umeyumba, wewe ndiye muhimili, huoni mpenyo, kila kitu kimekwama, na nyumba yako ina watu wengi wanaokutegemea, halafu uchumi la ghafla umekata. Haya ni baadhi ya maeneo ambayo ningeweza kusema ni vipindi vigumu na vizito sana. Maumivu yake huwa ni makali sana, yasiyopimika, yasiyoweza kuelezeka. Namna ya kuweza kupita kwenye hayo mazingira Inahitaji neema ya Bwana. Unafanyaje kwenye maendeleo hayo? Unafanyaje kwenye maeneo hayo? Hakikisha unarudi kwa shukurani mbele za Bwana. Naambia mtumishi, inawezekana unatania. Niko serious. Hata hapo rudi mbele za Mungu kwa shukurani. Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 14 mpaka wa 22. Nataka nikupe picha ya watu waliopita mahali pagumu alafu wakarudi kwa shukurani. Ayubu mlango wa kwanza 14 mpaka 22. Ukisoma hiyo mistari soma taratibu. Juzi tulikuwa msibani na mwinjilisti wangu alizungumza kitu kigumu sana sana. Napendaga kusikiliza watumishi wenzangu wakihubiri, kujifunza vipya. Nilijifunza vitu vipya sana. Akasema kuna wakati unaweza ukapita kwenye mazingira magumu, ukiwaona wanapopita wengine kwenye magumu kuliko ya kwako, unaweza ukafika mahali wewe ukapona. Nikakumbuka mbali sana sana wale niliwahi kuwashuhudia. Kumbuka nilipokuwa chuoni nilikuwa ninaumwa, nilihisi kama kuna malaria. Kwa nikatoka nikaenda hospitali. Kufika hospitali nilikutana, namkumbuka yule mama mpaka leo, alikuwa ni mama wa Kimasai. Sasa wanasema miongoni mwa makabila, mtanisamea Wamasai mnaonisikiliza, makabila yenye nguvu, ujasiri ni Wamasai, na ndio maana anaweza kapigana mpaka na simba. Siku hiyo nimefika pale kwenye ule hospitali, tunaenda kumwona daktari, tumekaa kwenye mabenchi. Akaja huyo mama anamsukuma huyo baba, anahema ile pumzi kwa shida. Nikamwambia mama, shida ni nini? Akaniambia anaumwa, baba yoyo anaumwa, anaumwa sana. Yule mama anasukuma kile kitoroli, unamuona kabisa amezidiwa. Nikamsaidia, nikamwambia umeambiwa sasa umpeleke wapi? Akaniambia nimeambia niende chumba fulani cha daktari. Nikamwambia twende. Unapafahamu? Ndio. Kwa nikamsaidia kusukuma hicho kitoroli mpaka tulipofika pale. Nilipokuwa ninamwangalia yule baba anavyohema kwa shida na namna ambavyo unaona anaishiwa nguvu na mazingira alionayo pale kwenye kile kiti, unajua, nikasema mimi siumwi. Nilipomfikisha kwa yule daktari, nikamkabidhi kwa yule nesi, nikamwambia nimeambia aletwe hapa. Akaambia okay, hebu niachie sasa nitaingia naye. Nikatoka pale, wala sikuenda kupanga foleni tena, nilirudi chuoni. Alafu sikumbuki kama nilikunywa dawa. Kuna wakati unaweza ukadhani unapita mahali pagumu, hujapita wewe. Yaani hapo ambapo wewe umefika mahali umekata tamaa, wako wenzako hapo wamepita, lakini bado wanasema Yesu ni Bwana. Hebu ona, linganisha kile unachopitia na hii Ayubu 1:14 mpaka 22, alafu uone Ayubu alichokifanya, tulinganishe na nini tunachopaswa kukifanya mwishoni mwa mwaka. Nitasoma kwa utulivu hiyo mistari. Mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Kwa hiyo wako watumishi waliokuwa wanachunga hao ng'ombe na kondoo na punda waliuawa. Anasema na punda na ng'ombe wakaporwa na Waseba. Akasema mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Kwa hiyo ng'ombe na punda na watumishi wamekufa, amebaki mtu mmoja kuleta ujumbe. Twende mstari wa 16. Huyo alipokuwa kali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Fikiri ile habari ya kwanza Ayubu anaipata juu ya ng'ombe na watumishi imeumiza moyo. Moyo bado haujapona, anaambiwa taarifa nyingine mbaya, kondoo wameunguzwa na moto kutoka mbinguni. Angalia mstari wa 17. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine kusema, Wakaldayo. Kumbuka kule juu Waseba, wa pili kwenye kondoo ni moto, hapa watatu Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakaangukia ngamia, wakaenda nao, naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Kwa hiyo ng'ombe, punda, kondoo, ngamia havipo tena.
Zote ni taarifa mbaya zinaujia moyo huo huo wa Ayubu. Angalia mstari wa 18. Huyo alipokuwa kali akinena, akatokea na mwingine kusema, wanao. Yaani ingekuwa afadhali useme mali ziache zinatafutika. Sasa shetani amekuja amegusa mpaka kwenye moyo wa Ayubu. Anasema huyo alipokuwa kali akinena, akatokea na mwingine kusema, wanao na binti zako. Sasa kumbuka alikuwa na watoto 10. Vijana wa kiume walikuwa 7 na mabinti 3. Sasa angalia, anasema wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Watheolojia hapa wanasema walikuwa na birthday ya kaka yao. Angalia mstari wa 19. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Angalia, kondoo, ng'ombe, punda, ngamia havipo tena. Watoto 10, sio mtoto mmoja ambaye wewe alipokufa umeamua kuikana imani, huendi tena ibadani, unasema Mungu mbaya. Wa Ayubu walikuwa 10. Angalia mwitikio wake, angalia kilichotokea. Mstari wa 20, ndipo Ayubu akainuka akalilalua joho lake. Niliwaza kibinadamu kwamba moyo wa Ayubu uliuma, ulifika mahali ambapo alitaka kufanya maamuzi magumu, na ndio maana akalilalua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini kifudifudi akisujudu. Unajua maana yake ni nini? Akaukimbiza moyo wake kwa Mungu kiibada. Alijua huu moyo uliochanganyikiwa na taarifa mbaya, nikiuacha hivi hivi unaweza ukafanya nifanye maamuzi magumu na mabaya juu ya Mungu. Kwa baada ya kulilalua joho na kunyoa nywele zake, akaanguka chini na kusujudu. Angalia mstari wa 21. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi. Kiswahili cha ndani, nilikuja maskini, sina kitu. Anasema nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Maana yake kama kuna vitu Mungu amenibariki navyo ni neema, ni mkono wa Bwana, ni uweza wa Mungu. Anasema hivi, kama ikifika mahali nikafika wakati wa kufa, niko radhi kwenda bila kitu, nikiwa sina kitu. Kwa hiyo umasikini ama utajiri kwangu si kitu isipokuwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa angalia anachoendelea kuzungumza pale mwishoni. Anasema Bwana alitoa. Kama Bwana ndiye aliyenipa, ndiye aliyeniamini, ndiye aliyeachilia vikawa vya kwangu, na ameamua kuvichukua, jina la Bwana libarikiwe. Unaiona hiyo sentensi? Ni rahisi sana kuitamka, lakini sio mahali pa moyo wenye taarifa mbaya kama za Ayubu. Anasema Bwana ndiye aliyenipa. Haikuwa akili zangu, haikuwa bidii zangu. Ninajua wanauchumi hapa wangesema Ayubu alikuwa na bidii sana, alikuwa anajituma, alikuwa anajua namna ya kuweza kuzalisha, alikuwa na sawa. Lakini Ayubu mwenyewe anasema Bwana ndiye aliyenipa. Kama ameamua kuchukua, jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukalibariki jina la Bwana katikati ya magumu, katikati ya kufiwa, katikati ya mimba kuharibika, katikati ya watoto kubadilika, katikati ya kuachwa na mume wako. Unaweza ukalibariki jina la Bwana. Ama ndio unaanza kumsema Mungu vibaya na kumlaumu kwamba Mungu si chochote, hawezi chochote. Huyu Mungu ni Mungu wa namna gani? Ingekuwa ni sisi kwenye hizi taarifa za Ayubu anasema, kwani Mungu haoni watu wengine? Kwa nini tu ameachilia vitu vyote kwangu? Kwa nini hakuamua kumpa mtu mwingine apoteze ng'ombe, mwingine apoteze ngamia, na mimi nipoteze kitu kimoja? Kwa nini vyote ameviachia kwangu? Tungeenda tunazungumza na Kiingereza, why me? Ulitaka iwe why nani? Ayubu katikati hayo mambo yote anasema jina la Bwana libarikiwe. Analibariki jina la Bwana, anayejua alikuwepo na alikuwa na uwezo wa kuzuia, analibariki jina lake. Angalia mstari wa 22, anasema katika mambo hayo yote Ayubu, yepi? Ya kuporwa ng'ombe na punda, ya moto kuteketeza kondoo, ya Waseba kupora ngamia, na ukuta kuangukia watoto wake 10 na wafanyakazi wote kufa. Anasema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi. Kuna watu wanapopita kwenye magumu wanaamua kufanya dhambi. Ndoa isipokuwa na amani, anaamua kulewa.
Hujatatua tatizo. Umeona mume wako anatembea na dada wa kazi, na wewe unaenda unasema kwani mimi sio mzuri? Anadhani hakuna wanaume. Haujatatua tatizo. Binti, umekatazwa kwamba tabia uliyoianza ya kurudi usiku sio nzuri, unasema wamenikemea wakati mimi nilikuwa kanisani, sasa ngoja nifanye. Hautatui tatizo. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Ni mara ngapi umemwazia Mungu kwa upumbavu tu kwa sababu umepita katika magumu? Fikiri, unatafakari juu ya mwaka huu toka Januari, hii ni Disemba, umepita katika mwaka uliokuwaje? Kuna watu hapa watasema, mtumishi, ulikuwa ni mwaka mbaya kabisa, ni afadhali uondoke. Una neno gani mbele za Bwana katika huo ubaya wa mwaka uliopita? Unasema nimezika, nimelazwa, nimepata magonjwa, uchumi wangu umeyumba, biashara zimeyumba, watoto hawajafanya vizuri, ndoa yangu haina amani. Huu mwaka umekuwa ni mwaka, wengine anasema wa shetani. Hauko wa shetani wala wa malaika zake. Miaka yote ni ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Una neno gani mbele za Mungu katikati ya hayo mazingira? Ayubu anasema, Mungu, mimi nilitoka tumboni mwa mama sina kitu. Kama ni hivi vyote nimevipata hapa chini ya jua. Nilikuwa sina kitu hohehahe. Aliyenihurumia ni mama yangu ama mkunga aliyekuja kanifunika na kile kipande cha nguo ili kufunika uchi wangu. Kama kuna chochote nimebarikiwa nacho ni Mungu amenipa. Niko radhi hata nikadondoka sahihi nikiwa sina kitu mbele za Mungu, kwa sababu nilikuja sina kitu. Lakini jambo la pili anasema katika hayo yote Mungu ndiye aliyenipa. Kama ameamua kuchukua tena, jina la Bwana libarikiwe. Ukiona mafanikio yako yanakutenga na Mungu, ujue hicho hakikupeleki mbali. Lakini cha pili, ukiona mambo yasipoenda, mazingira hayo yanakufanya utengane na Mungu, hiyo nayo huwezi ukafika mbali safari yako. Ayubu haikujalisha anapita kwenye mazingira gani, mahusiano yake na Mungu kilikuwa kipaumbele. Unapita kwenye mazingira gani? Umepitia katika mazingira gani mwaka huu? Katika miezi 11 iliyopita ulipita kwenye namna gani? Unasema mtumishi, ni ngumu sana, sitamani hata kama zirudi, ninatamani kama ingewezekana tumalize tuingie mwaka mwingine. Una neno gani mbele za Bwana? Ayubu katikati ya magumu anamshukuru Mungu, anatambua nafasi ya Mungu kwake. Unafanya nini unapomaliza mwaka uliokuwa mgumu, uliobeba vitu vibaya, uliokuvunja moyo na kukukatisha tamaa? Unafanya kitu gani? Jifunze kwenda mbele za Bwana, si tu na moyo wa shukurani, na sadaka ya shukurani. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi. Anasema, Bwana ulitoa, Bwana umetoa, jina la Bwana libarikiwe. Hii ni shukurani ya kiwango cha juu sana kwa Ayubu kwenda kwa Mungu wake. Kwa nini? Alimjua yeye ni Mungu wa namna gani. Tukionana siku inayokuja Jumatatu, tutaendelea kutoka hapo. Mungu wa mbinguni awabariki.